Mko na hiyo hazina yenu inaendelea?
Ndio.
Ni ngapi ngapi?
Hazina yetu ya hii ya tuna ile hazina ya kawaida na pia kuna kiwango tulikuwa tumeweka kwa kila kijana anatoa kwa sababu ya hii mchango ya nani.
Oh. Lakini kuna ile yenu ya vijana ambayo mna mambo yenu.
Ile ya vijana inaendelea tu kila siku.
Okay, ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yangu ni Mtumishi Charles Ongoro, na mara nyingine huwa najiondoa katika utumishi, najiweka kama baba, si ni sawa? Ili nipate kuwafundisha katika njia iliyo sawa, si ni sawa? Leo nilikuwa nimewaahidi kwamba tutazungumzia mambo ya period, mambo ya hedhi, si ndio?
Yes.
Ndio maana niko na mwalimu ambaye ni mwalimu wa kike na pia upande wa vyombo pia niko na mama. Ni mambo nyeti ambayo huwa wengi hawafundishi, lakini ningependa mimi kufundisha kwa sababu ninawatakieni mema. Maandiko yanasema katika Yeremia 29 mstari wa 11, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, ninawawazia mawazo mema.
Mema.
Sasa ikitoka kwa Mungu inakuja kwa sisi watumishi, ni lazima tuwe na mawazo mema kwa watu walio chini yetu, si sawa? Kwa hivyo mimi kama kijana naweza kuwawazia mambo mema, si mambo mabaya, si sawa? Ndio maana tunafundishana na tunataka kwenda kwa ili jambo la hedhi ama period, si sawa?
Yeah.
Inasemekana ama ndiyo ilivyo ya kwamba msichana akifika miaka 13 ama 12, ni 12
Sasa inaanzia 9.
sasa ni 9.
Nategemea.
Okay, sasa inaanzia 9 Inaanzia miaka 9 mnaanza kupokea mshahara, si ndio?
Yes. 9.
Kila mwezi kuna allowance mnapokea, si ni sawa?
Yes.
Sasa hiyo allowance ni nzuri na ni mbaya, kwa sababu ikitumiwa vibaya tu, sasa hivi unaitwa mama, si ni sawa? Ukipewa nafasi kidogo tu unabeba mtoto mgongoni ukiombaomba barabarani, si ni sawa? Kwa sababu unakuwa mama kabla ya wakati wake. Ndipo maandiko yakatuambia katika Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 5, msiharakishe mapenzi kabla ya wakati wake. Ukianza kuona damu, ukianza kuona hedhi, ukianza kupokea mshahara, uko very vulnerable. Ukionja tu utamu wa mwenzako wa jinsia tofauti, hapo unaweza kupata mimba, si ni sawa? Na hata ingawaji wengi wamesema ni hesabu, wengine wamesema sijui family planning hatuko nazo, si ni sawa? Lakini wengi wamesema ni hesabu ni nini, lakini Mungu akitaka hata iwe umedungwa shindano iliyotoka Amerika, mimba itaingia. Kwa maana Mungu ana mipangilio yake na anajua anataka mtu wake aje duniani lini.
Yake.
Na hata ukajaribu tuseme umeingia akili ya kishetani kwamba unataka kutoa mtoto kama huyo, hatoki. Yeye atakukaba hivyo hivi. Sasa utameza vyovyote unavyofanya, lakini yeye yuko wapi? Pale pale. Ninazungumza nanyi nikiwa wazi kwa sababu ningependa mnielewe. Na kiini cha ujumbe huu ni kwamba ninawafundisheni ili mjielewe. Kuna watu wamebaki katika udini, kuna watu wamebaki katika torati, kuna watu wamebaki katika sheria, si sawa? Ili hali Biblia inatuambia ya kwamba ukisoma nini Waibrania 10:1 inasema torati au sheria ilikuwa ni kivuli cha mema yajayo, si ni sawa? Sasa siku za kwanza katika kitabu cha Mambo ya Walawi 15 mstari wa 19, hii ndio tutasomewa. Mambo ya Walawi 15:19 inaeleza vile watu wa kwanza walikuwa wanadili na mambo ya hedhi. Yaani ilikuwa ukitokwa na period umekuwa mtu najis, umekuwa mtu usiyefaa, si ni sawa? Kwa hiyo baadaye ikasonga mpaka watu wakajua kwamba hii ni nature tu, si ni sawa? Ni kama vile kukojoa ama kwenda kunya, ni vitu vinakuja naturally, si ni sawa? Hakuna kitu kimetrigger ama kimeharakisha, ni naturally tu, umeketi damu zinatoka, ni kama vile mkojo, si ni sawa? Lakini watu wa zamani walichukulia hili jambo kwamba ni dhambi sana na ni unajisi. Nisomee Mambo ya Walawi 15:19.
Kitabu ni Mambo ya Walawi mlango wa 15 mstari wa 19.
Mambo ya Walawi. Ehe.
Mwanamke yeyote
Mwanamke yoyote
kama anatokwa na
kama anatokwa na kitu,
kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake.
rudia mstari huo tafadhali.
Mwanamke yeyote kama anatokwa na kitu na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Tuendelee.
20. Na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi, na kila kitu ambacho
Mm. Mm. Ehe. Kitu ambacho akiketia.
kitakuwa najisi.
Ehe.
21.
Mm.
Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni.
Mhm. Mm. Twende.
Mtu yeyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia
Mm. Mm. Ehe.
atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni.
Twende.
Kwamba ni katika kitanda au chochote alichokikalia huyo mwanamke atakapokigusa kitu hicho atakuwa najisi hata jioni.
Eh. Mm. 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 Twende.
Na mtu yeyote atakayelala na mwanamke na unajisi ukawa juu yake atakuwa najisi muda wa siku 7, na kila kitanda alichokilalia kitakuwa najisi.
Mm. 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 Ehe. Twende tu, twende tu.
25.
Ehe.
Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, naye si katika majira ya kutengwa kwake, au kama atatoka damu.
Mm. Ehe. Eh. Samson. Endelea tu.
25. Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu
Mm.
kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutokwa damu ya unajisi wake atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, naye yeye yu najisi.
Ehe. Mm. Twende 28, 28.
26 28.
Mm.
Lakini huyo mwanamke kwamba ametakaswa, acha nitarudia.
Ehe. Ehe.
Lakini huyo mwanamke kwamba ametakaswa na kule kutoka damu kwake, ndipo atakapojihesabia siku 7, na baadaye atakuwa safi.
Ehe. Ehe. Ehe.
29.
Eh.
Siku ya 8 atajipatia hua wawili na makinda wawili ya njiwa na kumletea kuhani mlangoni pa hema ya kukutania.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ehe.
30.
Eh.
Kuhani atamsongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana kwa ajili ya kutoka damu ya unajisi kwake.
Ehe. Ehe. Eh. Mm. Mhm. Tosha tu. Haleluya.
Amina.
Sasa mumeelewa, hii ilikuwa ni sheria, si ni sawa? Hii ni Torati. Sasa mwanamke alikuwa akitokwa na damu, nasema tu sote sasa, hata wasichana, maana inatoka, si nimesema miaka 9. Alikuwa akitokwa na damu, kulikuwa na kuwa najisi siku 7. Mtu yeyote atakayeketia kiti alichoketia huyo tayari ni najisi, si ni sawa? Kitanda kile atakacholalia mtu akikigusa tu ni najisi. Hiyo ni sheria inaua hiyo. Aya, huyu mama ameolewa, mume hata lala karibu naye, kwa hivyo mume atalala sitting room, si ni sawa? Kwa sababu yeye wakati anatokwa na damu, funga tu ili tupatie nini. Yeye wakati anatokwa na damu, yeye ni najis kwa kila kitu, hata sufuria aliyotumia, kila kitu. Wakati huo ilikuwa ni sheria ni kali, si ni sawa? Hata yani unaenda kufua nguo mara 7 ama nguo zako unafua siku 7, si ni sawa? Kwa ajili ya umekutana na mwanamke ambaye anatokwa na damu. Sasa hii ilikuwa ni sheria inaua, si ni sawa? Kwanza watoto wake watapona hao, mume wake atapona.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Sasa tukirudi kwa sheria, Na sheria inasema ukifuata ni ufuate zote.
Hilo lale chini. Zote.
Usiseme hati sheria ni 10 useme unafuata moja. Ukifuata moja bado ni ufuate sheria.
Zote. Zote.
Yakobo, hiyo ni Yakobo 2 mstari wa 10. Sheria kama imewekwa, kama imewekwa sheria 10, ukivunja moja ni zote.
Zote.
Kwa hivyo hatuwezi kuacha mojawapo hapa. Kwa hiyo huyu mama alikuwa anapitia shida, si mama walikuwa anapitia shida jamani. Hii ni shida hii. Alafu mstari wa 28 ndio nikasema isomwe, inasema hivi: lakini huyu mwanamke kwamba ametakaswa na kule kutokwa damu kwake, ndipo atakapojihesabia siku 7 na baadaye atakuwa safi. 28 peke yake hiyo. Okay, nawapa tu mifano. Mwanamke kwanza imesemekana akitokwa na damu ni najisi siku 7. Kukitokea makosa anaongezwa zingine
7.
si ni sawa? Alafu akimaliza ile period ama hedhi yake, sasa ana siku zingine yani tuseme hapo hakuna kulala na mumewe kwa sababu siku 21 period nyingine imekuu. Si unaona hiyo round imezunguka.
Shakuja ndani.
Unaona, hebu angalia vile kulikuwa tough. Si ni sawa? Yesu ameleta neema jamani. Si unaona hiyo mwendo vile tumeenda. Haya basi. Ndiyo sasa umetakasika damu, si ndio? Haya, wacha tuende mstari wa 29, inasema hivi: siku ya 8 atajipatia huwa wawili. Yaani amemaliza damu yake, alafu anakaa siku 7, siku ya 8 anajitafutia ua si ni njiwa wawili ambaye anamleta kwa kuhani. Na mbona siku hizi ampeleki ua? Mbona sijaona ua mimi, sijaona njiwa nikiletewa? Sijaona njiwa, maana si hapa imesema, lakini zingine wanafuata hao wa dini kwamba jilinde kabisa, lakini hii ya njiwa hawapeleki. Unaona sasa? Alafu mstari wa 30 inaleta picha mbaya sasa ya kwamba kuhani atamsongeza mmoja kwa sadaka ya dhambi. Yaani walikuwa wamesema kutokwa na damu ni dhambi.
Damu.
Unaona sasa vile mambo yalikuwa magumu. Iwe umekosea iwe hukukosea, lakini hili jambo haliwezi kuitwa dhambi, ni natural, si ni sawa? Ni kitu kinatoka chenyewe. Basi kulikuwa na shida, si ni sawa? Na hivi leo kuna wachungaji ambao wanafundisha wamama ya kwamba ukiwa kwa damu usije kanisani, kaa nyumbani, si ni sawa? Na haya ni mafunzo yapo tu, lakini hawaelewi kwamba huko tulitoka, tumeokolewa kwa neema. Haleluya! Na ikiwa utanikataza mimi ya kwamba nisije kanisani kwa sababu natokwa na damu, mbona uniambii nikikaa siku 7 nikuletee njiwa? Hiyo usemi. Nikifika nikimaliza siku 7 basi nikuletee na njiwa unitakase. Lakini ilipita, si ni sawa? Yesu ni wa neema wapendwa, mizigo ilibebwa. Anaposema katika Mathayo 11:28, njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wa kwanza ni hizi sasa. Hebu angalia vile nyanya zetu waliokuwa wanamcha Mungu walipitia mambo mazito, lakini kuja kwa Yesu ikawa ni tofauti, si ni sawa? Na mtu atakwambia ukitokwa na damu usije kanisani. Mimi nakuja kwa hiyo point. Leo hii wewe ni msichana, kuna wamama pia wako pale. Je, ikiwa ukitokwa na damu huji kanisani, hiyo ndio unamaanisha nini sasa? Unamaanisha kwamba ni dhambi eh? Ikiwa unatokwa na damu na tuko wakati wa neema, jifunge vizuri uje kanisani, si ni sawa? Kutokwa na damu ni sehemu ya kawaida kama vile kukojoa na kunya, si ni sawa? Alafu kuna watu ambao wakati wanatokwa na damu hawaji kanisani na hawatasimama pale mbele kwa ile simiti. Madhabahu siku hizi ni wapi? Pale mbele ni simiti. Jackson, so unalala pale. Simiti unalala tu, hakuna kitu pale mpaka kuwe na mtakatifu juu ya wewe ukisimama pale panakuwa patakatifu, si ni sawa? Sasa wanaogopa ile simiti ya kwamba hauwezi kukaa kwa ile simiti kwa sababu uko na damu, si ni sawa? Maana pale ni patakatifu. Amesahau kwamba utakatifu ameubeba yeye mwenyewe, si ni sawa? Pale mahali hakuna utakatifu. Kwa hiyo ikiwa mimi ni mchungaji Ongoro na mimi ni mchungaji wa kiume, sasa ikiwa nataka nipange mtu kwa huduma, pengine nataka nimpange Selina, nimpange Juliet, ama nimpange ndugu yetu Sara, ama mama yoyote, itabidi sasa nimfuate nimuulize, Period. Period ni lini? Kwa sababu nikimpanga na inagongana na Sunday haitakuwa vizuri. Nimfuate Mama Benson, unapokea mshahara lini? Wewe utakuwa kwa ibada ya kwanza basi. Yaani lazima nijue. Unaona sasa vile ambavyo ni tatizo, si ni sawa? Kwa sababu nikimpanga hivi hivi atanipiga chenga. Imefika Jumapili ananiambia mchungaji na homa, na homa. Kumbe anajificha hataki kuja madhabahu. Unaona sasa? Yesu alileta neema bana. Hayo ni mafunzo ya dini na yalipitwa na wakati. Kama unatokwa na damu, uko huru kutumika. Ile ni kitu natural, haukujiwekea wewe, si ni sawa? Sasa itakuwa dhambi gani kitu kinatoka chenyewe? Kuna dhambi hapo? Hakuna dhambi. Okay, je, wacha tujiulize swali. Yesu atakaporudi, ambapo sasa ni unyakuzi wa wote kwa pamoja, Yesu anakuja kunyakua kanisa takatifu, yaani anakuja kuoa kanisa takatifu. Tunapata kwa Ufunuo 19:7 kwamba Yesu atakuja kufanya harusi, na hiyo harusi ni wale watakatifu, na hao watakatifu ni wale wenye matendo mema. Sasa Yesu ameshuka kutoka juu ama amejitokeza. Sasa watu wanamuona, unyakuzi unaendelea. Je, walio katika damu siku hiyo wataambua ngojeni niende na hawa alafu nitarudi kuwachukua, maana nyinyi ni najisi. Hiyo inaingia akilini eh? Yaani wewe ni mtakatifu kabisa na wewe ni mtumishi wa Mungu, umeteseka katika kumtafuta Mungu, alafu Yesu anapokuja anasema wewe uko kwa damu, kaa kwanza, wacha niende na hawa, nitakuja kuchukua ukimaliza damu. Itafanyika hiyo eh? Itafanyika hiyo. Sasa mbona mnasema ni najisi na ni dhambi? Kwa sababu Yesu hawezi kwenda na watu najisi, si ni sawa? Kwa hivyo hii ilikuwa ni mipangilio ya mwanzo, lakini hivi sasa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, uwe msichana, usiogope kutumika hata kama uko kwa damu. Njoo pale utatumika na Yesu atakusaidia, si ni sawa? Na sijajua tutafanyaje, lakini kulingana na utafiti wa wamama na watu wanaoelewa sayansi kidogo, wamesema hizi pads ama visodo ambaye wasichana wanatumia ina affect ama inaharibu kitu ndani ya mwili ya msichana, si ni sawa? Lakini hiyo sitazungumza sana, niko na walimu wa kike, si ni sawa? Na wakituambia kwamba hivyo visodo havifai, basi watuambie tufanye nini, si watupe na jibu kabisa. Basi hao wako hapa watapeana majibu, kwa sababu inasemekana kwamba ni zina chemical fulani, lakini mimi siko kando na hiyo, hao wataongea.
Sawa bana.
Sitaki kuongea sana hapo, si ni sawa?
Sawa.
Haya basi, wacha nisonge kwa Agano Jipya. Marko 5:25. Sijui kama tuna muda wa kutosha tuisome. Hebu acha niangalie maandiko yangu. Ni sawa nisomee hiyo Marko 5:25 tu, hatutasoma kitabu kingine, sitaki kuwachosha.
Kitabu
Wacha tusome hiyo kwa sababu isiposomwa haitaleta picha kamili eh?
ni Marko
Si mtanivumilia isomwe?
mlango wa
5:25.
inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu
Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu
acha niregeshe. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, 26, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
ndiyo, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo,
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo,
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu,
alipita katikati katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
Nitapona.
Tosha tu. Nisomee Mwanzo 18, Mwanzo 18 mstari wa 11, alafu nichanganye na hiyo wakati naongea nimalize kabisa. Mwanzo 18:11.
Kitabu ni Mwanzo 18 mstari wa 11 inasema hivi: Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma Amekoma katika desturi ya wanawake.
Ehe. Ehe. Haleluya, tosha tu. Haleluya.
Amina.
Walikuwa na umri mkubwa na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Desturi ya wanawake hapo inasimamia hedhi ama period, si ni sawa? Sasa Mungu aliweka desturi ya wanawake. Mungu aliweka desturi ya wasichana ya kwamba utatokwa na damu, lakini damu ile itatoka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kuna wale wanaenda 4, wewa. Kama unaenda 5 pia iko, sikatai, ni sawa, lakini desturi yake ni siku 3 4, si ni sawa? Sasa huyu mama katika Marko 5:25 alienda kila siku miaka 12. Tayari ondoa akili yako kwamba sio desturi ya wanawake, huo ni ugo. Sijui kama unanielewa. Hakuna mtu ambaye anaweza kutokwa damu kama desturi ya wanawake miaka 12 kila siku. Huu ni ugo. Sasa hatulinganishi hii na hedhi. Huyu mama alikuwa ni mgonjwa, na kuna vile tunavyoifunua katika roho kwamba huyu mama ni kanisa na ule ugonjwa ni dhambi alizokuwa nazo, si ni sawa? Matabibu wale waliokula pesa zake ni watumishi wakorofi wanaokuombea kwa mshahara.
Shahara.
Mama uza ploti lete, uza gari lete. Walikula pesa zake wo, lakini alipotambua kwamba Yesu yupo akagusa vazi la Yesu. Kwa hiyo hii andiko hatuileti kwa hedhi kwa sababu sio desturi ya wanawake. Hakuna mwanamke amewekewa desturi ya kutoka damu miaka 12, ina ufunuo wake mwingine. Si mnajua mwanamke anasimamia nini? Anasimamia mwanamke anasimamia.
Kanisa.
Kwa hivyo kanisa ambayo ni mimi na wewe tuna ugonjwa, ama huyu mama ambaye anasimamia kanisa wakati huo, watu wa siku hizo walikuwa wagonjwa, na maana ya ugonjwa ni dhambi.
Kanisa. Dhambi.
Tunaipata kwa Yohana 5:14 pale yule mtu alipoponywa ugonjwa, alafu Yesu akamwambia mwisho 14 kwamba umepona, lakini usitende dhambi tena.
Tena.
Inakupa picha kwamba ilikuwa si ugonjwa wa kawaida, bali ni dhambi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hii hatuiweki kwa desturi za wanawake kwa sababu hii ni ugonjwa, si ni sawa? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwafundisha hivyo, na wacha niongeze na andiko moja. Kuna mama mmoja katika Luka 2:36 anaitwa Ana binti Fanueli. Huyu mama aliishi na mumewe miaka 7 tu, na baada ya kuishi na mumewe miaka 7 mumewe akafa na yeye akahamia kanisani, si ndio? Akahamia wapi? Hekaluni. Na pale hekaluni alipokuwa anaishi, hivi mnataka kuniambia alikuwa atokwi na damu hekaluni? Si alikuwa anatokwa na damu? Kwa hivyo tuangalie sasa, hili ni agano jipya linatupa picha kamili, si ni sawa? Kama alikuwa anatokwa na damu hekaluni, mbona hawakumwambia wewe ikifika siku ya damu nenda ukapangishe damu ikiisha uru? Hakuambiwa hivyo, kwa sababu tuko kwa agano jipya na tumepata mwelekeo mpya. Ninataka kutoa dhana katika akili yenu popote utakapotembea. Ukikuta mchungaji, hasa wachungaji wengi wa kike huwa wanafundisha kwamba hii kitu bado ni dhambi. Na wewe leo si nimekupa maandiko, sio dhambi. Damu inayotoka yenyewe itakuwaje dhambi? Umemkosea nani? Si ni sawa? Kwa hivyo jifunike vizuri, fanya kazi ya Yesu, usikimbie kazi ya Yesu kwa sababu uko katika damu, uko katika hedhi, si ni sawa? Nafikiri tunaelewana wasichana wangu, tuko imara eh? Tumepata kitu hapo. Sasa basi nafikiri nitamaliza na kusema ya kwamba kuna vitu katika maisha yetu haiongezi kitu katika imani, si ni sawa? Ukiangalia Wakorintho wa kwanza 8:8 inasema ya kwamba chakula hakiongezi kitu katika imani wala hakipunguzi kitu. Kwa hivyo kula kwetu, hata ukala sana hautaongeza imani, usile sana hautaongeza imani. Uchague kwamba sili chakula hiki ni shauri yako, wala chakula hiki ni shauri yako, maana chakula hakiongezi kitu kwa imani, na kutokwa na damu haiongezi kitu kwa imani. Jitengeneze tu uje kanisani, si ni sawa? Usifikirie kwamba kutokwa damu kwako kutakutoa katika imani. Hapana, ni natural, ni desturi ya wanawake kuwa namna hiyo, si ni sawa? Kwa hivyo nafikiri mmenielewa. Nitarudi baadaye kwa maswali. Wacha nimpe mwalimu wangu wa kwanza, alafu nitamleta mwalimu wa pili kwa kifupi tu, alafu tuende nyumbani. Joan, piga makofi wakati mwalimu anakuja. Piga makofi mazuri, makofi tu mazuri.
Karibu mwalimu, karibu, karibu.
Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko wazima? Mko salama?
Amen.
Salama.
Karibuni katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji amegusia binti, na mimi hata ashukuriwe Mungu, maanake mambo ya hedhi ndio nilikuwa naja naye na topiki nyingine kuhusu binti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mna heri nyinyi mnayepokea mawaidha ya wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mchungaji na ni mzee ambaye anapatia vijana wake mawaidha na ni mzazi upande mwingine, si ndio? Maanake mambo mengine kule nyumbani wazazi hawatawaambia, si ndio? Haswa nyinyi ambao naona vifua viko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Labda wale ambao bado ni wadogo.
Brookside iko imara.
Haleluya. Sioni ambaye yule ambaye kifua chake kiko flat, sioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na upande wa kutumia zile always inafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mimi nikikumbuka wakati wetu hata ilikuwa ni aibu. Uko shuleni unashtukia nguo imechafuka. Mimi mwanzo nakumbuka kabisa kushtukia nguo imechafuka. Nikakimbia nyumbani. Ndio nilikaa wiki 2 sikanyagi hiyo shule. Maana ni aibu, sijui nini ilikuwa inaendelea kwangu. Sikupata mafunzo ya wazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wetu ilikuwa si rahisi uketi na mama hivi akwambie.
Amina.
Labda nyanya tu. Lakini mama ilikuwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na wakati ule kulikuwa kuna hizi vitu ambazo ziko. Sasa ikisemekana always ni mbaya, tuende mtumbani tuwanunulie matisheti wasichana. Ange hivi sanduku ijae.
Ama umalize mattress. Unaikata pia.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kijana, usione msichana ambaye kifua kiko kiriboribo ukanyemelea.
Eh? Au sio?
Hapana. Mwache. Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utapata shida ukishaenda kufanya naye hiyo kitendo, na kama akiwa tu hajalala na mwanaume yoyote, akilala tu mwanaume mara ya kwanza ni mimba tayari. Na nielewe, ni mimba tayari.
Toto.
Na mimi naambia kitu ambayo kishaifanyika, na mimi ndio ilifanyika kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilifanyika
Shuhuda ulio hai
Au sio?
kwangu, na mimi nikasema huyo kijana simwachi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Jackson,
Amen.
Haleluya. Ha?
enda ukatoboa msichana wako.
Wewe shi.
Ukitoboa tu ni mimba tayari.
Amina.
Jilinda.
Akija namkemea mwanzo.
Jilinda. Huwa mkale unasikia, unaona huyu ni mrembo sana, sijui nimfuate. Alafu kuna kale ka spirit kana kuingia.
Fanya bana.
Nao mwili unachemka.
Fanya bana.
Ha?
Ndio.
Lakini tunaambia sisi ambao sisi ni watoto wa Kristo, naambia Mungu atuepushe, tulelewe katika malezi yaliyo mema, yaliyo bora. Hata mzazi akija kukuoza kwa mume anajivunia, si ndio?
Hallelujah.
Ama wewe kijana ukija kuoa, babako naye anajivunia. Nitawapatia hiyo maandiko, iko tu hapa, niko nayo. Sera unacheka. Sisi wakati wetu kulikuwa kuna always. Unachukua kiraka unaweka huku chini, kulikuwa kuna baika. Baika. Sasa msichana utatembea suruali imefika huku chini. Eh? Sasa usicheke, mnaofundisha. Haleluya.
Amen.
Suruali imefika, unashangaa hata ukiwa darasani huku kumefura. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mna heri nyinyi mlipata na hizi vitu zimetengenezwa ziko vizuri, hazina kasoro yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kijana pia, usione kijana msichana yuko hivi hivi, mwambie shika peremende. Hiyo peremende italeta shida.
Eh? Sisi tumefoka sisi.
Hiyo peremende inaleta shida. Bwana Yesu asifiwe.
Tumefoka sisi.
Amen.
Usipuuze mawaidha ya wakubwa, wazazi.
Wazazi.
Hata unaweza pata mzee kabisa, mzee mtu umri akikuita mwanangu 1 2 3, lakini si yote utayashika. Chukua kile ambacho unajua hichi kweli huyu mzee ama huyu mzazi ama huyu babu yangu ameniambia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nafundishwa na nyanyangu, sikuwahi keti na mamangu. Sikuwahi, maana nilikuwa naogopa nitaanzaje. Kama si nyanyangu ni shangazi, tena nitembee hata kutoka mpaka town ni karibu, nitembee. Tumefunga shule ndio naenda kule, na niambia haya shangazi, 1 2 3, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Maana pale kwetu wengi walikuwa ni wavulana.
Mm.
Hata mimi nikiketi na mamangu naona wacha niende kule kwa shangazi, wasichana wako saba, mimi nikiongezeka ni wana.
Mm.
Sasa nikiona kitu fulani kiamfanyika, najua na mimi niko njiani. Sasa shida iko hapa, tarehe. Tarehe, usipojua tarehe uko taabani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wasichana tarehe haziwezi zikaruka. Sisi wazazi ambao tushazaa, tarehe huwa zinabadilika, kalenda inabadilika. Lakini wewe msichana ambaye uko sawa, hujaienda na mwanaume, tarehe zako zinabaki.
Mm. Mm.
Wengi tarehe kama umejifungua ndio tarehe zinabadilika, lakini wasichana wengi huwa hazibadiliki, si rahisi.
Amesema wengi wengi, jamani, muelewe.
Si wote, si wote,
Ah,
Siwezi watetea leo,
baadhi.
wengi wao, yani wengi wao jamani.
siwezi watetea leo, sijui mimi.
Wewe
Mimi siko huko,
Hawezi siwezi tetea wewe.
siwezi tetea hapo, siko huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya sawa.
Amina.
Na nikiona vijana wengi hapa ni watu ambao wana mapato yao, isipokuwa tu Sera ndio najua hana kazi.
Mm.
Kwa hivyo ukijua uko karibu na Mary, uko karibu nafuata mama,
Rozi,
Mm.
naambia mama nipe hiyo ni 75.
Rozi una kipato wewe.
Rosina yuko shule. Kuna ile 75. Hiyo 75 kama uendi sana unaweza tumia mara mbili.
Hawapo za breki wasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo 75 unatumia mara mbili. Haitoshi. Soft care.
Sikia leo
Soft care.
Amina.
Hiyo si ya kutafuna, utafuni kwani ni chakula. Si chakula hicho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naendeleza pale ambapo mchungaji ame.
haya basi, poleni poleni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, twende kwa topic yangu pia, topic 2. Hili andiko liko kwa Joshua bin Sira na ni kwa vijana binti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Binti, ukiketi katika malezi yaliyo bora ya adabu na nidhamu, Mungu huwa anakuangazia ama anakuwekea mume aliye mwema na aliye bora. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ukiwa na nidhamu na ukiwa na adabu,
Mm.
mwili wako mwenyewe umejilinda. Hutaki uchezewe na wavulana, hutaki uchezewe na vijana, hata wazee. Wazee mwanzo wanachezea wasichana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione tu baba linakufuata hiyo, naambia wewe geuka huku na wewe unageuka, atakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuharibu. Alafu mwisho wa siku mzazi atakuwa amepata hasara. Na maandiko anasema heri yule msichana anayelelewa katika nidhamu na adabu. Saa zile mzazi wake anamuoza kwa mumewe, anakuwa na furaha.
Raha sana
Heri yule kijana anayekaa katika nidhamu na adabu na kujilinda na kujilea.
kwa kweli,
Saa zile babake ama wazazi wake wanamkabidhi, anakabidhiwa kuoa msichana ama binti, wazazi wake wanakuwa na furaha.
raha
Si tunataka hivyo? Sio vichochoroni. Bwana Yesu asifiwe.
pilau lazima pilau
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
eh,
Ni Sira 22. Sasa unaona andiko ninakwambia itakuwa ni shida ama itakuwa ni aibu kwa mzazi amekulea tangu utotoni. Anajua msichana wangu ama kijana wangu nataka akue aje aoe msichana aliye na nidhamu ama apate ndoa iliyo nzuri. Itakuwa ni aibu kwake. Acha tuangalie andiko linatuambiaje. Sira 22 verse 3
haina hii.
nitaisoma. Ni balaa kuwa baba wa mtoto asiye na nidhamu, na kuzaliwa kwa binti aliye na nidhamu ni asiye na nidhamu ni hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msichana mwenye busara hupata mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msichana mwenye busara hupata,
Mm.
lakini atendaye kwa aibu humhuzunisha baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnataka wazazi wenu wawe na huzuni, wawe na furaha baadaye.
No. Baadaye.
Msichana asiye na adabu atamwaibisha baba yake na mumewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ile misingi ambayo mzazi anaweka katika mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme kama Emmanuel sana sana ni upande vile ni babake, lakini hata jana kuna swali nilimuuliza akageuza shingo, kama mama, mbona umeniuliza hivyo? Lakini ilinijia tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wa vijana usiniambia huyu ana kipato cha kwenda kujinunulia costume, hana, si ndio? Si lazima mzazi amnunulie, labda Jilo na Jackson na Samson. Hata Samson ana uwezo wa kumwitisha babake, si ndio? Bado mtoto wa shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nikauliza Emmanuel, Emmanuel, njoo. Mama aniite, yeye nakuita. Njoo, haya wasemaje? Nikamuuliza Manuel, una costume ngapi? Ndio, ni mtoto wangu lazima nijue. Bado yuko mikononi mwangu. Uko na costume ngapi? Na uniambie ni ngapi zimeharibika na ni ngapi ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msicheke. Haya ni mambo yanafanyika kwa sababu gani? Yeye tusema kama huyu mchungaji, huyu hana uwezo wa kusema ana shilingi 200 aende Kongowea ajinunulie costume, si ndio? Lazima babake atampa ama mamake. Na nilivyomuuliza swali hilo nilikuwa nataka nijue. Kuna kitu nilikuwa nataka nijue ndani mwake. Je, ana uwezo labda kusave hiyo fare nampa, kusave 20 20 ama pesa zake za break, kusave ajinunulie ama hawezi? Lakini jibu alinipa, aliniambia mama, nimejinunulia ngapi? Nimenunua nne. Nikamwambia nionyeshe. Yosefu akacheka kweli, nikasema Yosefu hata usicheke. Nionyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kitu nilisikia mahali na ni kanisa kubwa, huyo mchungaji ni vijana. Nani anajua channel ya MBCI yao? BCI. MBCI. Ukiwatch on Friday saa 3:30 kuna mafundisho ya vijana. Na ni masuala ya fani fani tu. Fani fani tu. Hapo unakuta mwingine anasema mimi huwa niko muoga kwenda kuuliza babangu. Niko muoga kwenda kuuliza mamangu. Unapata kijana anavaa bukta limeteremka mpaka huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Limefura mara lina mifuko linafura, hana nguo ya ndani. Lakini hivyo ni vitu ambavyo inatakana mkae mkijua inafaa muwe nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sera usicheke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkijilinda na mkae vizuri, sisi wazazi tutasikia raha. Baadaye Jackson anaoa msichana aliye mzuri, amejitunza, harusi tunakula pilau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akina Rosie wanapata mume aliye smart, tunasikia raha. Bwana Yesu asifiwe. Wamepata msingi ulio bora, malezi yaliyo bora.
Amen.
Malezi kama haya, maandiko yanatuambia kwamba tujitunze na tujilinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haya, pigeni Yesu makofi basi. Sasa nataka nirudi kwa andiko lingine hapa nyuma.
Muda,
Muda dakika 2 tu. Ni vile Mungu niambie ni dakika ngapi?
walimu siwaweke sana, watakasirika hao.
Nataka nirudi hapa kwa Bwana Yesu
Wajui yeye hao.
Wanapenda haya mtumishi, hawezi kasirika.
asifiwe. Wamependa?
Wanapenda hawezi kasirika.
We.
Ni vile hamkunipatia dakika
Dakika ni kidogo tu, dakika huwa ni kidogo tu.
10.
Malizia malizia na huyu mwenzako amalizie, kwa sababu hata kama wameyapenda na wajua mingi, wewe wasema tu.
Kabisa. Panga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hapo nikakwambia kama
Next week msije hapa, maana nawajua.
mzazi akikuoza atakuwa na furaha. Andiko linatuambia ni hiyo Sira 8, ni hiyo Sira 7. Ukimwoza binti yako utakuwa umetimiza kazi kubwa, lakini muoze kwa mwanamume mwenye busara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Asije tu mtu mlevi mlevi kwa boma anasema Neema, nimependa Neema. Mwambie mama, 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 baba huyu hebu angalieni mwanzo, si ndio?
Mbulu.
Umwangalie mwanzo, umchunguze mwanzo, sema kama atabadilika mbeleni ni mwanamume aliye bora na itakuwa ni furaha. Barikiweni.
Eh? Mnaona vile walimu wako sharp. Pigia mwalimu makofi.
Anahitaji muda, atakuja tu peke yake siku moja.
Nitakuja.
Anahitaji muda, nitampanga tu nimwambie leo nimeshikika, anaenda pale, si ni sawa?
Maswali kabisa.
Sijui nichukue nani leo, maedita ni wengi hapa. Sara karibu. Editor Sara. Jackson hawezi chukua editing na wewe uko hapa. Wacha mwalimu wetu naye atusongeze kidogo, alafu niulize maswali mawili tu, alafu tuende zetu, si ni sawa?
Amina.
Keti pale nyuma kwa Sara. Kuna nafasi. Karibu mtumishi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nimshukuru Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sehemu hii. Naomba tu ukatawale kinywa changu na mawazo yangu, yale nitakayonena Bwana yakawajenge vijana hao. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mimi sitaongea sana, nitaongea kile ambacho mtumishi ametaja kuhusu hizi pads na kulingana na mambo na hedhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati msichana anapoanza kuona hedhi, kuna mabadiliko katika mwili wake, na pia kuna vile anahisi hisia. Sasa unamwona anabadilisha mawazo, anaanza kupenda marafiki wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Ni nature. Ikishafika wakati mtu anapoanza kuona hedhi, unahisi tu, kuna wakati unahisi tu unataka, unakuwa rafiki wa, yani unaanza yani wale rafiki unaotaka ni wa kiume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wavulana nao wakati wanapofika kubalehe, sauti zao zinabadilika, wanaanza kujenga muscles, na wao pia kuna vile wanakuwa na hisia mwilini mwao.
Vitandani mwao.
Sasa hizi zote zikianza kuoana, unapata na wao pia anapenda kukaa na watoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira na ni wakati lazima mtaupitia, ni sehemu yenu.
Amen.
So unapata msichana anapenda sana kukaa na wavulana, lakini kuna ni wimbo uliokuwa unasema msiyachochee mapenzi mpaka yatakapoona vyema.
Vyema yenyewe.
Sasa katika hiyo hali ya hizo hisia, ni wewe mwenyewe ambao umepata mafundisho hapa uweze kujizuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na self control, inaitwa self control. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona labda hisia zako zimepita viwango, nenda ukae mahali ujifungie, kama ni bedroom, ukae mahali ukae peke yako, utulize nini? Utulize akili yako, kwa sababu hizo hisia ndo zinakusukuma mpaka mnaenda mnafanya nini? Unapata yule naye kuna hisia anahisi, lakini kwa sababu ni kijana hajaionana na mwanamke, naye pia anahisi. Sasa mtakapokutana, wakati wewe uko juu na huyu yuko juu, hapo ndo kunaharibika kunabarika mambo.
Moto unawaka, moto ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio hapo kunapata kumezaliwa mtoto.
mtoto.
Kwa hivyo ni nyinyi mkuwe na nini? Self control.
Control.
Ukijua unahisi haswa hizi hisia sana sana huwa zinakuja before na after period. Wakati kabla ya period na after period. Unajihisi mwili, kuna vile huwa mtu anahisi, kuna feeling fulani mtu unahisi tu, hata kama ni rafiki wa kiume yuko mahali, yaani utaenda ujipeleke pale, ujipitishe pitishe pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni hisia ambazo ni nature ambazo ziko. Kwa hivyo
Ziko.
Tanaye.
msiogope, ni hali ambayo ipo. Kwa hivyo ni nyinyi mkuwe na self control. Mmefundishwa haya mafundisho. Wakati ukiwa katika hali hiyo, mwanaume atakapokugusa matiti yako, Bwana Yesu asifiwe, tayari unasikia mwili umelegea, na yeye atakapokugusa na yeye mwili wake pia unamtu, yani zinaitwa kama senses vile, tuseme senses,
Message climate.
Ah,
unaona? Sasa wakati anapokugusa matiti, yeye tayari hisia imepa, na wewe tayari mwili unalegea na unajipata
shoti hiyo.
Ulegea.
tu huwezi kujizuia, umeingia katika nini?
Tego.
Mtego. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo hisia zinakuja wakati lile yai limeiva ndani.
Limeiva.
Wa.
Sasa the moment tu umeingiliana na mwanaume,
Asi.
Kuisha wewe.
mimba direct.
Ay, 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 ay.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu muvielewe, this is
Mwalimu, rudia hapo.
Eh? Hapo penyewe hapo pazuri hapo.
Hawakusikia vizuri, rudia hapo.
wakati unapohisi mwili wako labda unasikia kutamani mwanaume, unasikia naitwa unasikia hisia zina, unahisi Huwa lile yai pale ndani limeshaiva.
Eh? Eh, walete dada.
Sasa likishaiva, likipata sperm, nasikia si nyinyi mko shuleni, likipata sperm linakuwa mtoto.
Na produce.
Lakini kama halikupata sperm, ndio sasa inatoka kama period, ni uchafu.
Mm.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo mnafaa muvielewe na mjue, ndio maana tuko hapa tuwafundishe.
Mm.
Kitu kingine ni kwamba wakati unaona period, usiogope kumwambia mama yako.
Mhm.
Nenda uketi na mama, mwelezee mama, nimeharibikiwa, ama mama ninahisi hivi.
Mm.
Huwa ni vyema, yani ile asilia, wakati unapomwambia mzazi wako, kuna mambo tayari mzazi anaanza kukutayarisha, hata
Mm. Mm. Mm.
Kupanga.
anakuwa tu mwangalifu na wewe pasipo
Mm. Mm.
wewe kujua. Kwa hivyo ni vyema, maanake kama mimi nilipoona period yangu sikuwahi mwambia mama,
Mm.
Vile vile alivyosema, kutokea shuleni ikabidi ni nitoke.
Kimbia nyumbani.
Sasa ule uoga wa kutomwambia mama, inabidi ukate matambara ufanye nini?
Ujiweke.
Ujiweke. Ambapo sasa ndio hiyo aibu, kila mara ume print. Watoto wa kiume nao wakikuona
Mm. Wanacheka.
wanakuenjoy.
Wanacheka.
Alafu imagine uko shule inakuwa ni aibu.
Wanakuja alafu wanajua huyu yuko sawa huyu.
Mm.
Kwa hivyo usione haya kumwambia mzazi, this is nature na lazima
Tosha simu.
Mm.
tupitie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu mambo na sodo namalizia, yako mengi lakini sasa katika muda.
Muda.
Mm.
Kuhusu mambo na sodo, kuna hizi sodo watoto wamekuwa wakipewa shuleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi sodo kuna vile nilipata mtu akifundisha na kweli nikafanya uchunguzi na nikaona kweli ana ukweli ndani mwake, kwa sababu alikuwa anafundisha na pia akaiweka maji.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna chemical iko pale ndani, vile hatuna hizo, next time nitabeba nije nionyeshe sample.
Mm. Beba next. Maana ni baada ya next week.
Nasikia? Unaona? Nani anapewa sodo shuleni?
Usitoke. Hizo shule ndio zina shida, lakini soft care.
Oh, sasa nataka mmoja wenu mtaniletea moja.
Angalia mwalimu wabebe ya shuleni, alafu ni soft care. So ziko tofauti.
Hapo nitailipa.
Sasa huyu abebe na hao wabebe.
Mimi nitabeba soft care, yule abebe ya shuleni.
Nitailipa.
Sawa.
Sasa pale ndani kuna kama
Twalimu.
Hawajakubaliana hawa. Nani atabeba?
Wewe
nipatie kwa siri, si lazima eti watu wajue umenipea.
Wajua
Ya shuleni, ya shuleni.
Mimi ukinipea nitajua tu ni ya nini, ni ya nini.
nikipewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alikuwa anafundisha pale ndani kuna chemical fulani ambapo ukifungua ukigusa zina kama chenga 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 hivi, kama vile chumvi vile.
Kama chumvi chumvi
Sasa wakati period inapofikia ile pad, si inafura.
Mm.
Sasa inapofura ile chemical ina melt.
Mm.
Wakati inapo melt, si nyinyi nawajua kabisa, kwa sababu ya kuogopa kuambia mzazi, unapata msichana ameweka padi kuanzia asubuhi
Inashikana. Mm. Mm. Mm.
mpaka jioni.
mpaka saa 10 ako nayo.
Mm. Takana zibadilishwe.
Zatakana zibadili, so unapata infection. Ukipata infection unakuwa mtu wa kujikuna.
Mm. Mm.
Nafikiri labda mshapitia, mimi nishapitia hiyo kitu hapo nyuma, nilijikuna, nilikuwa na yaani unajikuna mpaka unajikatakata.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo sasa ile ni infection, ambapo mimi ilibidi nilitembelewa katika roho, nikaambiwa. Kuna rafiki yangu alikuja nyumbani hiyo siku, na alipokuja, nilipolala nikawa naambiwa hiyo, kulingana na hiyo shida ili nitatiza sana, nikaambiwa hebu fungua handbag ya mwenzako uangalie ile pad anatumia.
Mm. Mm.
Hata niliona haya nikasema, Mungu, sasa akinipata nimefungua handbag yake ataona vipi? Alikuwa amelala kwangu. Nilipofungua handbag yake nikaangalia zile pads. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa nilikuwa nimeambiwa nitumie pads kama zile anazotumia, na kweli nilipobadilisha nikafanya nini?
Mm.
Ukasikia tofauti.
Nikaona ile infection imeanza kuondoka.
Mm.
Kuna hizi Always zinauzwa tu reja reja, hizi Always hizo sana sana, maanake nilikuwa natumia hiyo, ziko na karatasi ya pinki juu, nilikuwa natumia hizo, so ikabidi nimebadilisha.
Mm. Mm.
Alafu hizi products, kuna original products na kuna zile fake ambazo watu wameiga kufa, ambapo wanatumia chemicals ambazo haziko sawa, ambapo zinaleta nini, infection kwa wewe ambaye ni msichana, na zinakuharibu wewe mwenyewe.
Mm. Kufanya. Sawa. Mm. Mm. Mm.
Ukishikwa na hizo infection kuna vile unaharibika.
Mm.
Nikiendelea huko nitaingia kwa mtu ambaye uko kwenye ndoo, ambapo sitaki kuingia hapo.
Mm.
Mimi nitamalizia hapo.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Sasa si mnaona walimu eh? Naona walimu.
Nitaanza kupumzika kidogo, si ni sawa? Na kwa nini inafanyika hivi? Kwa sababu ya umoja. Wakati ambapo kanisa lina umoja, lina upendo, inakuwa na uzito hata kufundisha, si mnajua hiyo? Lakini si unaona sasa upenyo. Mimi sikujua kwamba Mama Benson ni mwalimu kiasi hicho. Sikujua kwamba Mama Teresia ni kiasi hicho, lakini si mmeona sasa, kwa sababu anafundisha kitu akiwa haogopi lolote, na pia anafundisha kutoka rohoni, si ni sawa?
Yes.
Kama vile walivyofundisha. Nina maswali kwanza kwa walimu kwanza, alafu nigusie kidogo, alafu tumalize. Walimu ambao mmefundisha hilo jambo, ninauliza hivi, msichana ana uwezo wa kukosa period iwe ni normal ama akikosa period ni bomu limelipuka tayari? Yaani kuna anaweza kosa miezi miwili tatu na ikaja tena.
Acha Yes, wacha nikujibu. Unajua hawa vijana kuna vile kuna changamoto wanapitia katika nyumba zao na katika maisha ya ndoa za wazazi wao, si ndio? Sasa unapata mtoto anaona yale mambo yanaendelea pale nyumbani yanamtia nini? Stress. Anakuwa na msongo wa mawazo. Hata hii katika hii stage ambayo unapata wanafikia inaweza kumpatia hata msongo wa mawazo. And the moment ukiwa na stress ama msongo wa mawazo, hata mtu mzima unapata zile periods zinaweza kuruka.
Aha. Nataka waelewe hapo.
Amina. Zinaweza
Nataka waelewe.
kuruka. Alafu kitu ingine chakula, unaona wakati uko katika periods, angalia ile chakula unakula. Kula chakula cha mboga. Mboga inaongeza damu kwa mwili, mboga na matunda haswa kama spinach,
Nataka kumezea nyama.
Usipende pilipili.
mchicha, unaona ni vyakula vinavyoongeza nini? Wale wako shule nafikiri wananielewa vizuri, zinaongeza iron kwa mwili au iron kwa mwili, so unakuwa na circulation ya damu kwa mwili wako vizuri vizuri, so siku zako hazitafanya nini?
Damu vizuri, hazitaruka.
Hazitaruka, zitakuwa ziko vizuri. Na katika hizi siku kuna wale wana after 18 days, if not 18 ni is it 14, Mama Benson? Kuna
Ni 421. No? Hii ya kwanza ni one week.
ile ni normal.
Hii ya mwisho ni one week.
Hapana, hujanielewa.
18 days ama 14.
Kuna wasichana wao wanaona karibu, unaona, yaani period ya after 14 days.
After 14 days, after 14 days, 2 weeks.
Kuna yule ako na normal period ambapo ni 21 days.
21.
Sasa sisi tuko na maumbile tofauti tofauti.
Tofauti.
Sasa kuna mwingine period zake zinakuja karibu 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 karibu, ile ni nature, unaona.
Mm.
Na kuna yule normal kabisa, inaitwa normal ni 21 days. Sasa wewe unahesabu 21 days, ukiona kuna shida hapo jua kuna vile iko.
Mm. Ndio.
Hiyo ya mimba hiyo inaeleweka, mtu atajua nilifanya, unaona.
Ni sawa.
Lakini hii kuna normal inaweza kuruka kwa sababu ya
Miezi mingapi inaruka? Miwili, mitatu?
iwa ni mmoja ama siku kadhaa uone imeenda mbele ile time.
Kuna yule ambaye ako na mshtuko ama kuna yule ambaye anaweza kuwa amefanya kazi. Hata kwa sisi watu wazima inafanyika, ukifanya kazi ya kuinama sana lazima
Inapita.
Hata mtu akishtuka, unaona
teremka.
Msikie wasichana, ikipita mwezi
akishtuka, unaona
Ndio ushafanya tayari.
ikipita mwezi we shauri yako hiyo.
unapata mtu anaweza kushtuliwa na jambo ukapata saa ile ile umeona periods.
Jamaa
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo
Ile limevunjika.
Ndio maana mjilinde.
muvitambue. Alafu kuna ile abnormal period. Unaona, unapata msichana anaona periods karibu ya wiki 2 zinatoka tu. Hiyo sasa ni udhaifu, unafaa uongee na wazazi wako. Kama ni maombi, sisi tunaingia kwa maombi.
Ndio ule ugonjwa tumesoma kwa Marko.
Yes.
Wa miaka 12
Wako watu, kwa sababu mimi baada ya nikiwa mtu mzima nishazaa, nimepitia hiyo changamoto, nilikuwa na hiyo shida sana.
Na ilikuwa inaletwa na nini? Labda ukawagusia hapo, ama ni ugonjwa tu?
Siwezi tu jua, nilijipata tu.
Oh.
Mimi nitasema labda zile family planning ambazo tulikuwa tunatumia wiki 2. Sasa ile ni udhaifu ambao unatakikana upate nini?
hiyo si sawa.
Upate ushauri kutoka kwa wazazi wako.
Achia hapo Mama Teresia, achia hapo.
Uhondo hauendi sana.
Kabisa.
Achia hapo nakupangia siku, si ni sawa? Pia kuna ile akienda period anaumwa na tumbo huku chini, hizo zote tutazungumzia, si ni sawa? Lakini achia hapo, weka in suspense kidogo, usimalize, wacha tu ninawapangia, wewe utakuja siku yako na huyu atakuja siku yake, si ni sawa?
Kuna swali. Kuna swali pale.
Amen.
Wacha nimalize na hivi kabla hujauliza swali, nimalize na kwamba hizi ishara hata kwa vijana, hizi vishara hata kwa vijana ya kwamba
Haya, sawa.
Baadaye.
umekuwa kijana, sauti haitoki vizuri, na pia pengine ukilala ama pengine sperms uzioni. Unaweza kuwa vitu kama hizi kama uzioni ni ishara ya kwamba uko abnormal, si ni sawa? Hivi vitu ni lazima viwe, ni lazima kwa lazima kwa mwanadamu zionekane
Siwezi tena hata Kwa mwanamume hasa ile asubuhi lazima utajua uko sawa.
ishara hizo ishara hizo zionekane, na ishara hizo zikianza
Ukiamka tu
Eh?
kuonekana ndio ile hisia ambayo mama yetu Teresia amesema, ndio hiyo hisia utapitia kwa kila msichana. Umebadilisha nguo hii, kapita na hii, baada ya 1 hour umepita tena, yani unavaa mashati 7 kwa siku.
Nabadilisha mwendo, nabadilisha mwendo,
Uko hizo bila sasa.
Ndio hiyo sasa.
alafu una bounce, unapita.
Haleluya. Ndio hiyo sasa. Wacha niache swali tu moja mbili, alafu tuende zetu.
Ah, uza uza kwanza.
Karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi si swali, lakini naomba mahali kidogo ile ya kwamba inaweza ikaruka. Kuna rafiki yangu inarukanga mpaka miezi 2 na si eti shafanya kitu, no, but inakwanga tu hivyo. So anakuja kupata after miezi 2, mwezi wa 3 ndo apate tena. So siwezi jua, sijui ni ugonjwa, sijui ni nini, sijui ni nini, na inakaa tu hivyo mara kwa mara.
Amina.
msichana ako na huu miaka
Amina.
Wacha mwalimu agusie kidogo,
kiasi
Sikia, kunaitwa hormonal
gusia kidogo.
au usimtake
imbalance. Ni udhaifu ambao unaitwa hormonal imbalance.
Simtaje mtu. Kunao miaka.
Ndio hiyo inaleta hata shida kwenu nyinyi, unapata umeruka, inaitwa hormonal imbalance. Unaona, ni kama ugonjwa fulani. Ni udhaifu fulani, inaitwa hormonal imbalance.
Haleluya.
Amen.
Yatakuja kuendelea baadaye wakati tunasonga. Karibu Jackson, maswali mawili tu.
Swali nilikuwa nauliza hivi, kuna kitu amegusia kuhusu family planning. Mtu akiwa anatumia hizo family planning huwa hapati hiyo nani yake ya kawaida, hiyo tohara yake.
Period.
Nilikuwa nauliza.
Family planning, watoto wa siku hizi wasichana wanatumia. Family planning ni ya mtu ambaye amezaa, lakini hawa wasichana ambao wameshajua kurukaruka siku hizi wanatumia hizo ambazo zinawazuia nini kupata ujauzito.
kuonja.
Unaona? Lakini sasa ni hatari, kwa sababu wakati unapozitumia wewe hujawahi zaa, ndio unafunga nini kizazi chako.
Unafunga kizazi
Utafika mahali umepata mwanaume mzuri handsome venye ulikuwa unataka, ana pesa, lakini hakuna mtoto, na ndio ndoa imeisha.
mtoto
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuangalie sana hizo vitu.
Kwani ulikuwa umekata? No?
Na inaendelea.
Haya, sawa. Ah, very good question. Haya, twende mama. Karibu. Karibu mama.
Kuna swali kwanza periods.
Ehe.
Sasa ukiangalia skati yako imeanza damu, sasa waiacha hivyo hivyo,
Haleluya. Ukiona imeanza period na imeanza damu na mama yuko karibu, unakimbia nyumbani, unaoga, alafu unapewa hizo pads unaweka. Si ni sawa?
alafu weke kwa maji.
Hiyo skati.
Hiyo skati uweke kwa maji, ni sawa.
Na kama imeshika sana, weka jiki kidogo hapo hapo tu
Sijui kama ni nguo ya rangi si inaharibu nguo.
Inatoka.
Ile unafua na maji
kadogo tu, kama si
Lakini better unaambia mzazi wako mwanzo before hizo nani, kama unaona kitu
baridi tu.
ndio nikawambia pale mwanzo, mwambie mzazi mapema akununulie
imekuwa
Usimwambie jik, jik ataharibu nguo nzuri hii.
hiyo
zile pads,
Hii inafuliwa na maji baridi, una soak kwa muda kwanza, unatoa ile nyingi, alafu una soak na sabuni, maji baridi. Damu haifuliwi na maji moto.
maji moto
Hata niwaambie, jifundishe, damu haifuliwi na maji moto, maji baridi
moto,
Maji moto ina
inakuwa stain. Ukifua na maji ya moto inakuwa permanent stain.
inashika ni kama glue yani. Ni kama glue zile
Ni kama glue. So unafua, unatoa ile nyingi, alafu sasa kama ni nguo ya rangi, nguo yako nzuri, unafanya nini?
kama rangi
Unaweka sabuni. Unaona nguo kama hii ukiweka jiki inakuwa nyeupe.
Kama ni white weka jiki, lakini kama ni
Kama ni white weka jiki, lakini kama si jiki nini, kama nguo si white, weka tu soak tu na maji ya baridi na sabuni na utaona
zielo.
Amina.
ikitoka.
Tusimame, tusimame, tusimame.
Tusimame.
Mtumishi, mimi nina swali.
Haina shida, uliza tu wakati tunataka kuomba.
Swali langu liko hivi. Kama msichana uko kwa hedhi, je, ni sawa afunge ama ni dhambi?
Kufunga si shida. Haziendi na imani, si nimekwambia?
Wewe unafunga.
Haiendi na imani, funga.
Rozi, wewe unafunga.
Kama uko kwa hedhi funga.
Ninasikia
Hiyo ni sawa tu ya kawaida kama vile kukojoa, si ni sawa? Yaani hata chakula, si nimesoma kitabu pale. Chakula hakihusiani na imani, wewe ni ule kile unataka, lakini sasa ikibidi mambo ya imani, mambo na hedhi hazigongani. Wewe funga hata ukiwa kwa hedhi, si ni sawa? Bora Roho amekuongoza ufu.
Funge.
Haleluya.
Amina.
Nasema
Asante.
nasema
Asante.
nasema
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema
Asante.
nasema
Asante.
nasema
Asante, ewe Mungu wangu.
tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
twahitaji neema yako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
twahitaji nguvu zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Wacha tuombe. Karibu Pauline, tuweke kwa maombi.
Amina, tuombe.